Ujambo mtazamaji wa runinga ya Undugu na karibu sana kwenye makala yetu ya Mawimbi ya Wiki. Tuzungumzie yale ambayo ameweza kujitokeza wiki hii nzima. Atakayenisaidia kufanya haya yote ni naibu gavana wa kaunti ya Machakos, Francis Mwangangi. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante.
Tuanze hapa, mwaka unakuendea vipi ili tuweze kuanza mjadala?
Ni kung'ang'ana. Nasema kung'ang'ana kwa sababu mimi ni kiongozi. Kiongozi kwa familia yangu, kiongozi wa mimi mwenyewe. Na pia naangalia mbele, naona watu wetu vile wanahangaika. Watoto wengi wako nje ya shule sababu ya ukosefu wa karo. Sababu serikali kuu inaambia counties msipeane bursaries, na serikali kuu hawapei hao watoto bursaries. Ile mambo wameleta ya kuwalipia karo is a total disaster. So watu wanahangaika mchana usiku. Mahali popote niendako, whether within this county, out of this county, watu wanahangaika.
Kweli, lakini moja najiuliza kwa sababu magavana walikuwa na kikao na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki katika ule mkutano wa IBEC, na ikatazamiwa kwamba watazungumza na yule ambaye ni mkurugenzi mkuu wa hesabu za serikali Margaret Nyakang'o, na ikasemekana kwamba serikali za kaunti mtakuwa na uhuru wa kuweza kupatiana zile basari, lakini kikubwa kinajitokeza ni kwamba mnataka kufanya siasa na kupeana basari kwa wanyonge. Lakini mbona ionekane hivyo? Kwa sababu basari imeweza kutengewa serikali kuu kupitia afisi za wabunge.
Hapo sijaelewa siasa. Ile iliyoko ni kusaidia wanaohitaji msaada. Nao kulipia karo wale wanahitaji, hiyo sifikirii kama ni siasa. Mimi ni mmoja wale wanaamini ya kwamba serikali kuu ama national government ifanye yale matakwa yake kulingana na kikatiba. Serikali zetu za county zifanye majukumu yake. Lakini leo serikali kuu inafanya kila jambo lolote lile linapaswa kufanya ama kutendwa na serikali zetu za ugatuzi. Na hilo ni jambo la kushangaza. Leo unaweza ona serikali kuu wanakuja kulaunch bwao, wamechimba na wameequip. Maji ni imepelekwa kwa county, si ya serikali kuu. Ukiangalia upande mwingine kilimo vile vile wako na programs zao wanapeleka mpaka kwa raia. Afya vile vile. In this regard ya katiba letu, na mimi ingefaa zaidi sana, ningependa kuona ya kwamba wanafunzi wowote wa Kenya, wale wazazi wao wako na uwezo na wale hawana, tuone wote wako shule, wako usawa shuleni, wakilipiwa na serikali kuu, tutoe hata counties. Na counties tuone yale majukumu yao wanafanya, ikiwa ni maneno ya maji, maneno ya barabara, maneno ya afya, maneno ya kilimo na yale mengine yote wanafanya, na fedha imeletwa kwa counties. That is not the case at the moment.
Lakini nikikusikiza, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amesema serikali ya Rais William Ruto imefanya kazi kwa miaka 2, umefanya kazi zaidi ile ambayo iliweza kufanywa na rais hayati Mwai Kibaki. Japo unasema kwamba ni kana kwamba haijafanya kazi, hauoni unaikosoa serikali ijapokuwa anafanya kazi kulingana na vile ambavyo Profesa Kindiki amesema?
Mwalimu wangu Kindiki sitaki kumkosoa, lakini kulingana na ile cheo amepewa, unajua hiyo cheo hakuchaguliwa na mtu. Yule alichaguliwa alipelekwa nyumbani, kwa hivyo amechukuliwa akapewa. Are you expecting something different kutoka kwa mwalimu wangu Professor Kindiki? Don't expect anything different. Lakini Wakenya wanajua imefanywa ama haijafanywa. Mimi sioni. Nionyeshe ama uniambie mradi mmoja umefanywa na hii serikali unaendelea unafaidi wa Kenya.
Nakupa mfano.
Kutenga kwenda.
Nakupa mfano, jana Waziri wa ardhi Alice Wahome amekuwa kaunti ya Machakos. Alikuwa anaendelea kukagua mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Alikuwa na nani huko?
Alikuwa amekutana na gavana Wavinya, alafu baadaye akaenda na katibu wa maswala nadhani ya katibu wa kaunti ya Machakos, Ganga kama sikosei. Nilimwona pale. Serikali imefanya kazi, imejenga nyumba za bei nafuu.
Sasa hiyo inasaidia Wakenya? Nyumba zinasaidia Wakenya?
Rais anasema vile.
Kulingana na mimi, and time will tell, wakati tutakuwa na serikali ambayo inaheshimu Wakenya, inaheshimu katiba letu, inaheshimu hata Mwenyezi Mungu. Na nasema hivyo kwa nini? Nasema kuheshimu Mungu kwa sababu hii serikali ilikuja, ilikuwa na kanisa ndani sana, kanisa ilikuwa mbele, lakini kuingia kanisa ikarudi nyuma. Sisi kama kaunti ya Machakos tuliona, tulianza na kusema tutafanya kazi na hii serikali kwa sababu tungependa watu wetu wasaidike, lakini tutafanya serikali ambayo inaamka siku moja hata bila kuambia mtu yeyote, inaleta kanisa 37 chini hata bila kuambia kanisa makanisa wenyewe. Saa hii ile hiyo land, hiyo ardhi walikuwa wanang'ang'ania kuleta hizo makanisa chini, saa hii wana subdivide wauze. Kwa nini hawangeuzia ile kanisa kwanza, hao makanisa? Kwa nini wale watu walikuwa pale hawakuuziwa hiyo ardhi? Mimi sioni kitu chochote, mswada mmoja ambayo policy yoyote imeletwa na hii serikali na inafanya kazi vile inatakikana. Sababu sasa tumeongea maneno ya afya na waziri alikuwa hapa, ni vizuri waziri alitembea. Kutembea ni sawa, wacha waendelee kutembea, lakini ukweli ni kwamba hiyo isaidii wananchi wa Kenya. Houses ni sawa, tunahitaji nyumba, but the manner in which it is being done, I don't think inasaidia anybody, kwa sababu ikiwa kulingana na vile ilisemekana, wakati unapewa hiyo kandarasi ya kwenda kujenga nyumba, unapewa masharti mengine ambayo si ya public. Lazima simiti utoe hapa, lazima chuma uchukue hapa, lazima huyu ufanye. Sasa hiyo inasaidia Mkenya mgani? Si ni wale wale wenye wanataka hiyo kitu. The first thing under different administration, which I believe inaendelea kuja, it's to abolish this thing. It's bringing a lot of poverty because wafanyikazi wa Kenya wale wako na payslips, wale wanatolewa hii kodi, hakuna mtu alienda public participation kuwauliza hii kitu mnataka ama hamtaki. Nani alijua ni watu wangapi ambao walikuwa already wame commit their salaries kwa loan, wanataka kujenga boma zao, wanataka kusomesha, wanataka wao wenyewe wasome, alafu unakuja kulazimishwa upende usipende, tunaweka hii. Alafu mtu anasimama zamu anasema housing inasaidia Wakenya. It is bringing a lot of poverty. I can prove that beyond doubt. So whether waziri alikuja, whether aliona nani, hiyo ni sawa, waendelee kuja, but truth be said, housing policy is bringing poverty to this country more than it is supposed to bring progress.
Sawa. Nikikusikiza umesema kwamba ule utawala ambao unakuja utaweza kuondoa ile ushuru wa nyumba za bei nafuu. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amejitokeza hadharani na kusema kwamba iwapo Mungu ataweza kumpa nafasi ataweza kuondoa. Sasa tuingie kwa siasa. Rais William Ruto amenukuliwa akisema kwamba yeye hajaanza siasa, japo wale ambao ni wapinzani wake wanaona ni kana kwamba wameanza siasa, na akasema ataweza kuwatetemesha, ataweza kuwafagia. Alisemea yale katika kaunti ya Bungoma. Sasa hapa ni kuweke chumvi kwenye mdomo, unadhani Kalonzo anaweza mtetemesha Rais William Ruto mwaka 2027?
Kenya is united against Ruto unless ako na nia yake ya kujieka pale. Hiyo sio kitu ya kuzungumzia. Unajua, tuweke Kalonzo hapa na weka Ruto hapa na tuangalie hao wawili. Mmoja is the most perceived corrupt leader number 2 in the world and number 1 in Africa. Huyu mwingine anajulikana kwa nini? Huyu mmoja amekuwa kwa siasa zaidi ya miaka 35.
Ni kashifa gani unaweza muhusisha nayo? Huyo mwingine story yake hata sitaki kusema. Wakenya wanajua zaidi kuliko mimi. So ile mimi najua na naona na itaenda kutendeka ni kwamba kuna yale wanasema, nataka nikosoe watu wa UDA. Nimeona wengine wana chest thump wakisema hakuna rais hajawahi kuwa term moja. Across Africa na across the world wamekuwa wengi. Hata Donald Trump amefanya kurudi. So kupelekwa nyumbani hata kwa muhula mmoja ni rahisi sana. In fact, I wish it was possible for Kenyans themselves to file a petition to take a government home. Hii ingeenda nyumbani kesho. So it is not a question ati ataenda ama ataenda, ataenda. Kwa nini asiende? Kwamba kwanza hata saa hii tukifanya mahesabu already tushawaacha na mbali sana.
Hesabu gani vile?
Hesabu ni kwa siasa ni hesabu. Ikiwa ufanye hesabu then hauko kwa hii game ya siasa.
Tuelimishe hesabu.
Hesabu inamaanisha hivi, lazima uangalie wale watu wako nyuma yako na uangalie pande ile ingine. Hii makasiriko yote unaona na hao wanatamka yale wanatamka ati wataibia mtu arudi Ikulu, ati watakuwa hawatalala wahakikishe amerudi, ati hawezi shinda, hawezi shindwa. Hiyo ni mtu amepanic, mtu already ameshindwa, anataka kujipea ile hakikisho, lakini ni hakikisho which is already is not here nor there.
Wale ambao wako nyuma yenu, naibu gavana Francis Mwangangi, nikijaribu kupiga hesabu zangu, nimeweza kumsikiza Rais William Ruto akiwakashifu wale ambao wanasema ni wakabila, eti kwamba wanaungana ili waweze kuangalia jamii zile ambazo wanazotoka. Amepeana mfano wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Ukisema mambo na hesabu, je, mnaangalia kabila zile ambazo pengine zinamuunga mkono au mnaangalia Wakenya wote kwa jumla ili isiwe kwamba mnashtakiwa na maswala mazima ya ukabila?
Ukabila ni hii serikali. Angalia any appointment. Any appointment hata ya state agency. Hizi parastatals, board members, angalia the principal secretaries. Waangalie leo, waangalie wale wengi ni kutoka kabila gani. Kabila ni wao, si watu wengine, ni wao. Sisi hatuongei juu ya makabila, tunaongea juu ya nchi yetu ya Kenya. Kumbuka Kalonzo Musyoka alikuwa naibu wa mwenda zake rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Emilio Mwai Kibaki. Na enzi zile, na hapo ndio nataka nimjibu Kithure Kindiki. Enzi zile za Kalonzo na Mwai Kibaki tuliona mambo kama CDF ilianzia siku zile. Hiyo ilikuwa ni mradi ulifaidi taifa lote la Kenya. Free primary education ilifaidi Kenya zima. Fedha za wanarika zilifaidi nchi nzima. Fedha ya kina mama ilifaidi Kenya nzima. Fedha ya barabara ilifaidi Kenya nzima, every sub-county in the Republic of Kenya. Fedha ya stima ilifaidi Kenya nzima. Hawa niambie mradi mmoja umeletwa na UDA na Kenya Kwanza ambao unafaidi Kenya nzima. Above the Constitution of Kenya ambayo ndio kielelezo, ndio Rais Kibaki alituachia, ilikuwa enzi zile. Zaidi ya hapo tukaachiwa countries Blueprint Development Plan in the name of Vision 2030. Hawa wameleta nini? Zero. Zero.
Nitakupa mfano.
Usiniambie wa housing, usiniambie wa housing, housing inafaidi watu wawili au watatu. Don't tell me about housing.
Serikali ilipeana mbolea ile ambayo ni ruzuku.
Fake. Mbolea gani? Ile fake waliuza. Na kwanza hiyo ni kule kuua serikali za county, kwa sababu kilimo iko katika serikali zetu za ugatuzi. Ukisema ati umeletea watu mbolea, unawaletea kama nani? Kwa nini usiheshimu ile katiba ilikufanya ikawaweka kwa uongozi? Saa hii unaona walimalizana na Azimio kwa demonstrations wakaua watu.
Wengine wakapotea, hawajawahi onekana. Gen Z hawa wetu hawa tumeona hata wengine they have never been seen. It is on record. Saa hii umeona wameenda judiciary because wanataka kutisha judiciary kwa ile mambo yao wanataka kupeleka huko. Ndio serikali ikipeleka mambo pale, kama ile kesi ya Gachagua na ile maneno ingine ile serikali itapeleka huko, iwe wako na friendly judiciary. It is as simple as that. Hata angalia wale wanapeleka, wanasema wanapeleka vitu huko against those Supreme Court judges. Sasa baada ya kuwekwa kwa viti na judiciary, sasa they wameturn against, and that was against their promise when they were coming to the office. Kwa sababu UDA na Kenya Kwanza walisema tukiingia kwa ofisi tutahakikisha uhuru wa mashirika ya umma, kila mtu atatenda kazi yake. Is that the case today?
Safi, tuzungumzie hili. Tumemsikia Rais William Ruto akisema kwamba nyinyi wale ambao ni wapinzani wake, kwa sababu nikikusikiza utanikosoa kama niko upande wa kukosoa, wa kukosolewa, eti kwamba nyinyi hamna ajenda. Je, azma yenyu ni kama ile ambayo naibu wa rais aliyekuwepo Rigathi Gachagua alikuwa anasema kwamba azma yao moja ni kumng'oa mamlakani Rais William Ruto baada ya muhula mmoja, au ni kipi kile ambacho mnauzia Wakenya ili isiwe kwamba mnakosoa tu pasi na kuweza kupeana suluhu la mambo yale ambayo yanaendelea kutokea nchini?
Kalonzo Musyoka's administration itaheshimu constitutionalism. Wakati unasikia kiongozi wa nchi tunatangaziwa dunia mzima is the second most corrupt na the best in Africa. Hiyo ni kuua uhusiano mwema wa taifa hili na mataifa mengine. Ukisimama anywhere utakuwa unasimama, oh, ni Mkenya. Hata wawekezaji wale wangekuja kuwekeza hapa, watu wetu wale ambao hawako na kazi wapate ajira, itakuwa ngumu, kwa sababu wanasema ai, ikiwa the topmost is perceived this way, nitaenda kuwekeza nini pale? Hiyo heshima Kalonzo atarudisha, kwa sababu is 360 degrees opposite of that. Jambo la pili ni sisi sikosoi serikali kwa sababu ya kukosoa, na sina shida na serikali iliyoko kwa sababu naamini serikali na zinaletwa na Mungu, lakini yale ambao hawatendi vile inapaswa kuwa, lazima niwaambie. Hiyo nitawaambia, hiyo nitawaambia, hiyo niwaambie hapa. Ikiwa our youths, the young ones, wanawaambia mlituahidi kazi, tafadhali nileteni kazi, wacheni kuwaua. It is so sad the government in place ambayo wananchi wa Kenya wanalipa, wanatoa kodi yao, ndio irani hii serikali, irani mashirika yote ya usalama. Unasimama na unasema hujui ni nani ana abduct watoto wetu. Unasimama unasema hujui wanaenda wapi. Lakini on the same, badala ya kuambia wale watu wameuliwa watu wao na watu wao wamepotea, kuwaambia pole, wewe unawaambia endeni mchunge watoto wenu. What are you telling us? And you are the one with instruments of power to protect life and property. Kalonzo atahakikisha property and life is well protected because that is what constitutionalism is all about.
Rigathi Gachagua juzi tumemwona wakiwa na Eugene Wamalwa katika jumba la Chui, kaunti ya Nairobi, pamoja na Kalonzo. Alafu hii wiki nadhani tuliweza kumwona ama wiki jana ikielekea kumalizika tulimwona aliyekuwa Rigathi Gachagua naibu wa rais pamoja na Martha Karua. Je, huu ni wakati wenyu wa kuweza kucraft ule muungano ambao pengine mtaweza kumenyana na Rais William Ruto mwaka 2027? Hamuoni kwamba pengine mnawachosha Wakenya na siasa wakati ule ambao Kindiki anasema ni wakati wa kufanya kazi, siasa zikija tutamenyana uwanjani?
Anayesema hivyo haelewi siasa. Siasa hata wale tunakuja kushindana na wao huko mbele, hata saa hii wanaendelea kutukosoa hapa Machakos. Na hatuna shida na hiyo. Siasa inaendelea kila siku. Makasisi wetu wanaendelea kuhubiri kila siku, hata kwa mazishi. So lazima na siasa iendelee kila siku.
Mhubiri siasa.
Huyu ukileta policy yako, ikiwa ni policy ya wizi, lazima tukuambie hii inanyanyaza Wakenya. Tukikosa kusema, nani atawaambia? Tusipoambia watu wetu, tuwaambie hapa iko shida, nani atawaambia? Lazima sisi wale tumechaguliwa tuwaambie watu vile mambo iko, na wale tunaoshindana na wao huko nje, policy tukileta ya wanarika, tukisema tunafanyia wanarika hii, na wao waseme sisi hii hatutaki kwa sababu inanyanyaza wananchi na hii na hii na hii. Kwanza ikiwa sisi ni watu wa kusikiza, tutasikiza, tuchukue hayo maoni, turekebishe hii yetu, ndio ikuwe a very good policy ambayo inasaidia wananchi. Kwa hivyo si siasa. Jambo la pili ni kwamba unasema wanafanya kazi, hiyo kazi hatuioni. Tunaona tu ushuru umeendelea kupanda juu, ushuru kila siku, ushuru kila siku, lakini hatuoni kitu inasemekana hawa wamefanya ambayo tunaweza sema hii imetenda, hii imefanyika, hii imefanyika, hakuna. Na wizi imekuwa mingi, wizi imekuwa mingi, wizi imekuwa mingi. Naweza sema moja, ukienda katika wizara ya afya saa hii wamepeana, wanasema they are procuring a system worth 104 billion. Na ukiangalia wale watu wako behind this initiative ni wale watu walipelekwa kotini kwa sababu ya clinics. Wale watu walikuwa wamepora ile ilikuwa inaitwa NHIF. Sasa ndio wanaletwa kuleta hapa. Na ukijaribu kufanya utafiti uone ya kwamba what is the cost of this system in a different countries. Hii yetu hata unaona kitu ya 104 billion ukienda in the market it cannot cost even half a million. Sio, si wizi, wizi kabisa hii. Na mnatuambia tunyamaze, ni wakati wa kufanya kazi. Kazi ndio hiyo ya wizi? Hapana.
Shikilia hapo. Tukirejea tutakuwa nazungumzia, nimesoma mahali pamoja kwamba ulikataa nafasi ya kuwa waziri wa ulinzi humu nchini, nafasi nzuri sana ile ambayo ungewakilisha Wakenya na ungewafanyia Wakenya kazi kule katika jiji kuu la Nairobi. Tukirejea tutakuwa nazungumzia hapo. Endelea kuzungumza nasi 0782 705 705 na zama naibuka na maswala hayo na mengine mengi. Karibu tena kwenye awamu ya pili, awamu ile ambayo ni ya Fungasha Kazi. Naibu Gavana, sasa tuzungumzie hili. Ulikataa nafasi ya kuwa waziri wa ulinzi humu nchini, nafasi ile ambayo uliweza kutengewa. Niliyasoma hayo mwanzo, tujue kama ni ukweli ulikataa nafasi na mbona.
Si mimi nimechaguliwa hapa kama naibu gavana. Sasa hiyo ingine si kuna Wakenya wengi.
Wandayi alichaguliwa akiwa kama mbunge akakuwa waziri wa kawi.
Okay. Nilipoangalia Wiper, chama changu hakikuwa kinajua. So lazima tufanye CS, I cannot betray my people. Nilipewa kazi hapa na ikiisha, hata kama ni the next minute, I'm ready to go kwenda kufanya vitu zingine. Hii kazi nilipewa hapa ikiisha leo afternoon, vitu ya serikali ya county nitarudisha the same same minute na niende kufanya vitu zingine. Sasa hii maneno ya kuacha ile ulipewa na watu uende vitu zingine, hiyo.
Lakini huoni unakataa nafasi ile ambayo ni wa kuwahudumia Wakenya wote? Hapo unahudumia kaunti, lakini ukipewa ile nafasi,
Nani alikwambia hapa nahudumia county?
lakini ndiyo katika kitengo cha kaunti, lakini sasa pale unahudumia taifa nzima.
Wacha nikukosoe. Hata haya matamshi natoa hapa inaendelea kujenga nchi na nchi zingine hata za ng'ambo. Kuna watu wako Marekani, nimetoka Marekani juzi, na watu walikuwa wanangungu wananionyesha kuna hii Undugu TV, kuna ingine inaitwa Citizen TV, kuna ingine inaitwa ni, yani watu globally wanasikiza. Kuna siku hizi kuna uhuru wa habari, watu wanaisikiza globally, na watu wakisikia nikiongea maneno ya ugatuzi katika taifa letu, they are also picking something that can help transform their nations, and that is the most important thing. So the fact that I'm here as a deputy governor doesn't mean I'm primarily serving the county of Machakos. Jambo la pili, I'm the national whip of Deputy Governors Forum. Hiyo ni shirika la nchi yote. I can go anywhere and articulate my issues. But cha maana na muhimu ni kwamba wakati niliingia hapa kama naibu gavana, Nilijua wakati vile niliingia nikifurahia, kuna wakati utakuja nitatoka. Whether nitatoka nikilia ama nikifanya nini, na huo wakati utafika. Yes, and I'm ready. Whether ni the next minute, next hour, next week, next month, hata baada ya miaka mingapi, I'm also ready. My mind is prepared.
Nikijaribu kuelewa pengine sababu yako ya kukataa kuchukua ile nafasi, na umesema kwamba pengine chama chako cha Wiper hakikujulishwa na yule ni pengine kama Kalonzo hakujulishwa. Swali linakuja, mbona nyinyi wakazi wale ambao wanaonekana ni wa upande wa Ukambani, Lower Eastern, mnakataa kukubali na kushirikiana na serikali ya pamoja ambayo Rais Ruto na Raila Odinga pamoja na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wanasema kwamba ni serikali ile pana, Wakenya wote waje pamoja washirikiane kwa maendeleo na manufaa ya Kenya?
Finya wa Kenya. Hii serikali inafinya wa Kenya. Ikiwa unajali matakwa na maslahi ya wananchi wa Kenya, hutaenda huko. Waangalie wale wote wako huko na waangalie historia zao. Nimekupatia kazi kama mwanahabari, enda waangalie wote kutoka chini mpaka juu. Tuliambiwa bottom up, lakini siku hizi ni top bottom. Top bottom how? Mimi nilijua kwa sababu tu wale waliochaguliwa ni watu niliheshimu, ni watu wamesoma, ni watu wamekuwa kwa uongozi. Nilijua ya kwamba ugatuzi utawafanyia wananchi wa Kenya kazi, kwa sababu ugatuzi ndio uko mpaka mashinani. Wakati unafanya a kind of centralism from the center, inamaanisha wale wako karibu na wale wako pale center ndio wana benefit. Wakati umeenda ugatuzi, inamaanisha Wakenya wote wanafaidika. So mi nikiangalia policies za Kenya Kwanza, they are a form of taking back devolution to center. Hiyo ndio maoni yangu, na hii inaenda kumaliza nchi hii, haisaidii nchi hii. So wale wanakimbia huko ni watu kwanza wanatafuta kazi. Ukiangalia wale wote wamechukuliwa huko, kuna niambie mmoja ameacha kazi akaenda kwa hiyo, very few, ikiwa kuna, if there is any, simjui. Hao wengine umeleta saa hii ni unachukua kabila hii unaleta, unachukua kabila hii unaleta, kwa sababu ikiwa ni ukweli tunataka serikali ya kitaifa, kwa nini viongozi wote wa kitaifa hata wa kidini wasikuje pamoja ndio waongee, wazungumze, wajue hii serikali tunataka kutengeneza, tunaitengeneza aje? Na usiende kabila moja utoe mawaziri kama tatu, na yale makabila mengine 44 wanasema nini? Hawana mtu mmoja anaweza qualify. Kwa nini Ukambani ukuja hapa uchukue mawaziri kama tatu from Ukambani na Masai Jea wako na wale wengine? Our constitution talks of national face in national appointments. Is that what we are doing? Ni kuangalia tu, ni kama ni siasa tunafanya. Unachukua, ukienda unachukua from Luo Nyanza, unachukua kadhaa unaleta. Na tunajua kikatiba huwezi pita inakuanga ni 20 na something, 22 ministers. Sasa na Kenya iko na makabila 44. Kwa nini usichukue moja moja tu, moja moja tu kila kona ndio kukuwe na ile regional balancing as per our constitution? Ati unakimbia uchukue mahali moja simply because of partisan interests.
Unajua kuna wale ambao wanadhani kwamba sasa
Sasa hiyo ndio naita serikali ya muungano wa kitaifa.
Rais William Ruto amekuwa juzi upande wa Bungoma na akapeleka maendeleo upande ule.
Maendeleo gani?
Tulimuona hata akiweza kuzindua transformer, tulimuona. Japo swali langu ni hili.
Sasa no. A whole president, a whole national president. Hata gavana hawezi enda kuzindua hiyo, hata minister wa county hawezi enda kuzindua transformer. Hiyo ni kazi ya director huko chini, mtu mdogo kwenda huko. A president transformer ya 800,000, alafu unaenda na magari 300 inakunywa na iko na money power. Yaani unatumia transformer zingine karibu 100 kwenda kuzindua moja. Ai, wacha hiyo.
Na swali langu lilikuwa nakuja hapa.
That is the West we are talking about.
Swali langu lilikuwa nakuja hapa, naibu gavana. Tumeweza kumwona Rais William Ruto akizuru maeneo fulani fulani, Akipeleka maendeleo na maendeleo yale ambayo pengine katika eneo hili la Ukambani
Sasa maendeleo ni transformer. Na hiyo transformer unajua ilikuwa na miaka ngapi hapo ikiwa imewekwa?
pengine hatujui, lakini hebu sikiza swali langu.
Hey.
Eneo hili la Ukambani, Rais Ruto amekaa sana bila kuja, ambapo inasemekana kwamba nyinyi mmejitenga na serikali. Nikiangalia hii orodha, Daktari Alfred Mutua ndiye waziri pekee katika baraza la mawaziri la Rais William Ruto. Pengine ungepewa nafasi ya pili, ungekuwa waziri wa pili kutoka eneo hili. Hauoni kana kwamba mnanyima wakazi wenu maendeleo yale ambayo rais anaendelea kuzindua maeneo mbalimbali,
Mimi sio waunda. Mimi sio waunda.
Mimi sio wa Kenya Kwanza.
lakini serikali ya muungano?
Nani alisema hivyo? We, in our constitution iko hapa. Hebu unisaidie unionyeshe the section ambayo inaongea serikali ya kitaifa. Hiyo hakuna. It is wrong what we are doing in Kenya. We are running away from our responsibilities. Serikali ilichaguliwa ya Kenya Kwanza ikiongozwa na UDA. Iko na wanachama wengi who are competent, who are national in their nature. They need not to come to ODM, not to come to Azimio. They need not to do that. Because muungano ukiwa na serikali na uko na ambao sio wengi, uko na wa opposition pande hii, itakukosoa na zile policies unaleta. Ndio ukileta policies ambazo in our viewers Azimio tunaona hii inafinya Wakenya, tukikuambia sikiza maoni yetu, chukua maoni yetu, ikiwa unaweza chukua, ongeza kwa hiyo yako, itengeneze ikuwe zaidi. That is how it should be. It does not mean you kill opposition so that you advance your agenda. That is bad. That is what is happening today in Kenya. It's not a question of ati kuna serikali ya muungano. Kwa sababu niambie, ikiwa aliyekuwa kiongozi wangu Raila kwa Azimio, ikiwa amepeana watu sijui Njaluo ngapi amepeana hapo. Haya, huyu mwingine umeenda hapa Central Kenya, unaangalia hii jamii ya Kikuyu ni wangapi, unachukua tatu. Na kuna zingine sasa we expand, then we change the constitution so that every community, every region itoe watu kama tatu, ikiwa kila mtu anatoa tatu. If that is the quest, which I think it is a waste. That is not what Kenyans want. By the way, personally, singejali rais wa Kenya ni Mwangangi na bibi yake ndiye naibu rais na mtoto wake ndiye prime minister. I don't care about that. What I care most is food on the table. Tungekuwa kila kitu Kenya inafanya, masomo iko sawa, kila mtu anaenda shule, watu wanasoma, hata ukitaka kwenda PhD Harvard wewe unaenda. Ingekuwa leo barabara zetu ziko sawa, kila kitu inaenda vile inapaswa kuwa. That is the worry of majority of Kenyans, because not all of us can be deputy governors. Not all of us can be governors. Not all of us can be deputy presidents or ministers in government, whether county or national government. We want systems that work. We want a government that is serving the people.
Semi zimejitokeza kwamba rais anapopigiwa kelele katika eneo fulani, hilo eneo haliendi sana. Hamuoni kana kwamba pengine katika upande wa Ukambani mwaipigia serikali makelele sana, kelele zile ambazo zilikuwa zinanenwa na waziri wa masuala ya teknolojia na mawasiliano Kabogo akisema kwamba upande wa Mlima Kenya kuna makelele. Sasa rais anakwenda maeneo yale ambayo anapokelewa kwa urahisi. Hamuoni kana kwamba mwaipigia serikali makelele, hamuipokei, kwa hivyo hampati maendeleo?
Anayesema hivyo natofautiana na yeye, kwa sababu unamaanisha nini kufanyia mtu makelele? Unafanyiwa bure, si lazima kuna ile umefanya. So nikitenda mambo mabaya kama naibu gavana hapa nisirekebishwe? Is that what we are saying? Ndio watu, kwa sababu watu wanataka maendeleo. Is that what we are saying? No. That is not the spirit of our constitution. That is not the katiba ile tuko nayo. Huyu ni mtu ako na mafikira ingine, sijui hiyo ametoa wapi. Na niseme, ikiwa Mlima Kenya kwa mfano hautaki Kalonzo ama hautaki William Ruto, si atafute ni nini alifanya arekebishe, alafu uende pale usikizane na wao. It is as simple as that. Usiwapelekee gang ambayo tunajua hiyo it is outlawed, hati unaanza kuwatisha tisha. Tuachane na hiyo. Hiyo haisaidii mtu yeyote. Hiyo haisaidii. Na hii si siasa. Tunaongea kila mtu. Hata mimi ningefurahia When Kalonzo finally, God willing, becomes president of Kenya, anaingia kwa nchi ambayo imeshikamana vile Uhuru Kenyatta aliiacha nchi ikiwa iko moja. Tunajivunia kuwa Mkenya. Saa hii unaweza kuwa wewe ni Mkenya, lakini Kenya gani hii unaenda unaambiwa kuna perception, kuna kitu imefanya internationally na unaambiwa kiongozi wako is the most corrupt. Sasa hiyo, is that being a Kenyan really? That is not what our constitution anticipates. By the way, if we were Kenyans were fully sensitized and well empowered with information, Kenya Kwanza should not be in government today. Ingekuwa impeached na Wakenya zamani sana. And I knew when Kenyans stormed into parliament, hiyo maneno yao iliishia huko. Hata ingekuwa ni watu wanafikiria sana, wangeamuka the following day waseme tumeresign, tumeenda.
Sawa. Daktari Alfred Mutua alisema kwamba kinara wako Stephen Kalonzo Musyoka anajaribu sana kuweza kuwatenganisha wakazi wa maeneo Ukambani na serikali, eti kwamba hamtaki kuingia serikalini, japo yeye sasa anajitahidi sana kuweza kuunganisha wakazi wa eneo hili la Ukambani ili waweze kumega mazuri yale ambayo yapo katika serikali. Usemi wake ni mzuri, na je, unaweza ungana naye kama ukipewa ile nafasi ili kuhakikisha kwamba wakazi wa eneo hili wanapata maendeleo?
Huo ni uongo mtupu. Na Mutua tunamuelewa na yale alitenda hapa. Na sitaki kusema zaidi hapo. Ile nasema eneo hili tuko na kiongozi mmoja. Na huyo kiongozi ni Kalonzo Musyoka. Akisema jump, tuna jump. Unauliza how high, si kuuliza maswali. Na ile nasema mtu yeyote wa eneo hili ambaye anapitia kona ama mtu yeyote anakuja kisiasa katika eneo hili na apitii kwa Kalonzo, wewe umepotea.
Huo si ukabila.
Utastukia.
Hiyo sio ukabila. Hakuna in Africanism, hakuna mtu hana uongozi. Hata Biblia yenyewe inakutambua wewe kama kichwa ya nyumba na bibi yako shingo. Na mwimbaji ameimba akasema baba kwa nyumba yeye ni askofu. Eh? Sasa wewe, hizi vitu inatoka juu, si hapa, si it is not about politics. The same way in our families we have leadership structure. African communities iko na uongozi, hakuna moja iko hivi iko hivi. Hata ukienda anywhere, nenda saa hii hata zingine in Africa na other countries utapata, nenda hapa Mumias kwa Waluhya utapata wako na king. Hiyo sio ukabila, hiyo ni itifaki, ni culture yetu tuliipata na tunaendelea nayo. Mwacha mila ni mtumwa. Huwezi niambia ati simply because that I'm in Kenya, I don't belong somewhere. I belong somewhere. I belong to even to certain family, extended family. I belong somewhere as a nuclear family. I have no apologies to make about that.
Kuna wale ambao wanadhani kwamba
So kisiasa, wacha nikuambie, atakayekuja eneo hili na apitii kwa Kalonzo na kuambia hatasikizwa na atakuja, utakuja upite uharibu bali yako, time yako hapa na uende. That one I can tell you for free.
kuna wale
Maendeleo na serikali hiyo tulitoka zamani. Kenya ilitoka huko kwa ati lazima ukuwe kwa serikali upate maendeleo. Tulitoka huko kabisa kabisa, na any government that will come, hata hiyo ya Kalonzo, lazima hakikishe ya kwamba kule alipigiwa kura hakupigiwa kura, ni lazima hakikishe ya kwamba kunapata maendeleo. He is serving Kenyan people, not those who voted for him or her or who did not vote. Hiyo that is a old outdated story and argument.
sasa hapo, kwa sababu kuna wale ambao pengine wanadhani kwamba mnamweka Kalonzo katika ile nafasi ya kiongozi wa kabila, japo mnataka awe kiongozi wa taifa.
Una
Mimi sijasema Kalonzo ni kiongozi wa Ukambani, nimesema eneo hili.
Kuna wale umesema eneo hili yule ambaye
This region, and this region, to tell you, this region, it has all communities from Kenya and even non-Kenyans. So mimi sijaongea juu ya kabila.
juu ya kabila.
Sawa, haya, wacha tuende basi na hilo.
Eneo hili lile ambalo ni la Lower Eastern, anayetaka kuja hapa azungumze siasa lazima apitie mlango unaojulikana kama Kalonzo Musyoka.
Hiyo ni kawaida hiyo.
Na ndiposa sasa swali linakuja hapa, mbona mweke Kalonzo Musyoka katika upande ule ambao anataka kwenda kule juu awe kiongozi wa taifa, japo mnamweka hapa katika kiongozi wa eneo fulani?
Ile nimesema nataka nirudie. Before Machakos County nijue, nilikuwa na mahali inaitwa Yatta kama mbunge. Before Yatta inijue, nilikuwa mahali ward inaitwa Katangi. Before Katangi inijue, nilikuwa village inaitwa Iyane. Hiyo lazima tuheshimu. Hiyo ni barabara. Before Wakenya wajue Kalonzo, tulimjua kwanza, whether ni Mkamba na sio Mkamba. Na sisi eneo hii, Wakenya ambao wako eneo hili tunamtambua kama kiongozi wetu. Hiyo ndio namaanisha. Huwezi enda utengeneze ingine utuletee, hiyo hatutakubali. Siasa hapa lazima ipangwe chini na mpango wa kupitia kwa kitu inaitwa Kalonzo Musyoka. Hiyo ndio nasema.
Sawa, tumalizie.
Hiyo ingine ya tu kupitia mahali ingine, mlango ingine, wewe pitia lakini unapotea.
Sawa, basi tumalizie na hili. Siasa za Kenya zinapoendelea kuchacha, je, huu ni wakati mwema wa siasa? Kwa sababu
Wakati wa siasa si wa siasa wakati huu, ni wakati wa kufanya kazi. Lakini serikali ya kaunti ya Machakos ikitenda jambo mbaya, ama naibu gavana wa Machakos akitenda jambo mbaya, kuambiwa hiyo si siasa. Mimi hapa sijaongea siasa, naongea ile vitu nimeona inaenda vibaya. Wakati wa siasa ukifika, tutapiga siasa. Na kwa sababu nasema hiyo kwa nini? Tuko na karibu miaka 2 hapa tulipoteza viongozi wetu ambayo wananchi wangechagua watu waendelee kuwakilisha. Tumekaa bila IEBC. These by elections across the country haijatendeka. Kisa na maana hii Kenya Kwanza, UDA ndio wako power, ndio wangefanya hayo mambo, hawafanyi. Sijui wanaogopa nini? Okay? Na tukitoka IEBC kesho judiciary, sijui kesho JC, kesho kutwa Azimio, hatuwezi enda hiyo. Lazima kama nchi tuwe tunaweza tabiri, tujue Kenya imetoka mahali fulani, iko mahali fulani na inaelekea wapi. Kwa hivyo hiyo sio siasa.
sawa.
Kusema IEBC commissioners wawekwe, hiyo sio siasa. Huo ni ukweli.
Safi, tumalize na hili. Wanasema kwamba mnazungumza mengi sana ya serikali ya kitaifa, japo katika serikali za ugatuzi yapo mengi yale ambayo hayatendeki, ufisadi eti kwamba umekolea hapa. Je, sasa serikali za kaunti, nyinyi utenda kazi wenyu uko vipi? Kwa sababu tupo katika kaunti ya Machakos. Mimi mwenyewe nimeweza kuona mambo mengi yale ambayo pengine yanatokea katika kaunti ya Machakos ambayo naweza kutajia kama moja. Mabomba ya taka yamejaa ama ile sewage. Kuna maeneo yale ambayo anakoishi sewage imeweza kujaa. Mna concentrate sana na siasa zile ambazo za kitaifa, lakini hapa utendakazi wenyu pengine hauwaridhishi wa Kenya.
Nakubaliana na wewe, lakini nikuambie mambo matatu. Si nikuambie, nieleze wanaotutazama mambo matatu. Jambo la kwanza, fedha ya kaunti inatoka wapi? Serikali ya kitaifa. Wakati tulichaguliwa kwanza kipindi chetu cha miaka 5, Machakos County ilikuwa inapata bilioni 1 ambayo ilikuwa inaenda sekta ya afya peke yake. Gavana Wavinya alipokuwa anakula kiapo stadium pale, hiyo bilioni 1 ikatolewa. Sasa ikawa tunang'ang'ana kupitia kwa bajeti ndio tuone ilirudi serikali ya kitaifa.
Ikapelekwa
Sasa tukiangalia hayo mambo, kila kitu, kwa nini tunazungumzia serikali kuu? Tunaizungumzia kwa sababu kiini na shida zetu na za watu wetu zinaanzia huko. Ikiwa ni fedha inachelewa, kwanza tuko na policy, lazima tununue madawa kutoka KEMSA ndio hospitali zetu zikuwe na madawa. Lazima tupate mgao kutoka serikali kuu ndio tununue hizo ndawa. Hiyo fedha ikichelewa miezi 3, miezi 4, miezi 5, na KEMSA huwezi pewa credit zaidi ya mwezi moja bila kulipa. Hiyo hospitali zitakuwa bila madawa ama zitakuwa? Fedha yetu hapa tukikusanya tunapeleka, tunaweka kwa account Central Bank Nairobi. The process kuipata kutoka huko, kutoka ile serikali kuu.
Unaelewa kwa nini kila mtu anaongelea serikali kuu sasa? Serikali kuu ndio imekwamilia na yale majukumu ambayo na fedha ambazo zingekuwa zinafanywa na kaunti. Sasa hata tungekuwa tumechagua malaika hapa kama gavana, you can do as much.
Asante sana naibu gavana kwa muda wako.
Asante.
Nimekuwa naye naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi. Tumezungumza mengi yale ambayo yanafungamana na yale ambayo yanatokea humu nchini. Nimekuwa wako Zablon Macharia. Kuwa na jioni njema na kwaheri.